Majina yangu naitwa Reverend Samuel Muthee Ndirangu wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Naomba kushiriki na wewe katika neno la Mungu katika kitabu cha First Chronicles chapter number 4 and verse 9 and 10. Biblia inasema ya kwamba and Jabez was more honorable than his brethren. And his mother called his name Jabez, saying, Because I bear him with sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou would bless me indeed, and enlarge my coast, and that thy hand might be with me, and that thou keep me from evil, and that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Ningetaka tuzungumze na wewe jioni ya leo habari ya haki ya mwenye haki. Biblia inatukumbusha ama inatuambia habari ya kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jabez. Na Biblia inasema ya kwamba Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wengine wote. Mama yake akamwita Jabez, akisema kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Msikilizaji wangu, ningetaka uelewe masaibu ambayo yalimpata ndugu yetu Yabez. Si kwa sababu hakuwa ndugu wa heshima, lakini masaibu yaliyompata mama yake yalibidi kumpatia jina ambalo lilikuwa shida katika maisha yake, kwa sababu alimzaa katika uchungu na katika huzuni. Basi alimuita Yabezi, na Yabezi akaota katika ile hali na akakua katika ule uchungu. Na Biblia inasema ya kwamba Yabezi alipokomaa na alipoota, akajua ya kwamba mwisho wa maisha yake hayamo na mama yake ama majina ambayo mama yake aliweza kumuita, lakini alijua kuna Mungu aliye juu mbinguni ambaye anaweza muita na kupeleka kilio chake kwake, naye Mungu anaweza kumsikia. Biblia inasema ya kwamba Yabez akamgeukia Mungu, akamlilia Mungu wa Israeli, akamwambia Mungu, kama ungeweza kunibariki, kunibariki, na baada ya kunibariki unipanulie mipaka yangu. Na jambo la tatu ni ya kwamba mkono wako uwe juu yangu, baadaye uniepushane na huu uchungu ambao nimekuwa nikipitia katika maisha. Na Biblia inasema naye Mungu akasikia kilio cha Yabezi. Ina maana ya kwamba Mungu husikia kilio cha mwenye haki, yeye ambaye anaweza kumuita katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya masaibu yake. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu aliposikia kilio cha Yabezi akampatia kulingana na ombi lake ambalo alikuwa nalo, ya kwamba Mungu wa Israeli, kama unaweza kuniepushana na huu uchungu ambao niliupitia katika maisha na masaibu ambayo yamekuwa yakinizunguka, Mungu, ningekukirimia maisha yangu yote. Na Biblia inasema ya kwamba wazi, naye Mungu kwa sababu ya kusikia kilio cha Yabezi alimkirimia kile ambacho alichoomba, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba ombi la mwenye haki Mungu hulisikia. Na basi maisha ya Yabezi yakabadilika. Msikilizaji wangu, mahali ambapo ulipo, nataka kukuashua jambo moja. Mungu anaweza sikia kilio chako jioni ya leo. Ni mambo gani ambayo yamekuwa yakikuzunguka? Ni mambo ambayo Yakikuchokesha? Ni miba gani ambayo imekuwa ikikuchoma katika maisha yako? Hata ukimkimbilia mwanadamu hawezi kukusaidia. Ukimkimbilia rafiki yako anaweza kukuondokea, kama vile marafiki wa Job waliweza kumuondokea. Lakini Yobu hakukata tamaa, alikimbilia Mungu wake, akasema hata sasa mkombozi wangu bado anaishi. Nataka kukuashua jambo moja. Amelaaniwa yeye ambaye anamtumaini mwanadamu, lakini amebarikiwa yeye ambaye anamtumainia Mungu. Yabesi kwa sababu ya kukubali kumkimbilia Mungu na kupeleka kilio chake kwake Mungu, Mungu alisikia kilio chake. Biblia inatukumbusha habari ya Jefitha. Jefitha, Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu hodari, lakini mama yake alikuwa kahaba. Jefitha akafukuzwa na ndugu zake kwa sababu ya historia ya mama yake kuwa kahaba. Na Biblia inasema ya kwamba akaondoka na akaenda katika kitongoji na akajiunganisha na watu ambao Biblia inasema walikuwa ovyo ovyo. Lakini Jefitha hakukata tamaa, alijua siri ni ya kwamba yeye ni hodari. Walakini hata mama yake akiwa kahaba, alijua ya kwamba huo si ndio mwisho wa maisha yake. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja vita ya Israeli ikainuka, na wazee wakamuendea Jefitha wakamwambia, kama utaenda pamoja nasi na upigane vita, chochote ambacho utataka tutakupatia. Jefitha akawaambia, nikienda nipigane vita na nishinde, mtanifanya kiongozi wenu. Na Biblia inasema ya kwamba Jefitha akaenda katika vita, naye Roho wa Bwana akashuka juu yake, na Jefitha akapigana vita, na alipopigana vita akashinda. Jefitha akaweka agano nadhiri na Mungu ya kwamba kwa sababu nikishinda hii vita, nataka kuweka nadhiri na wewe ya kwamba chochote ambacho nitakutana nacho nitakupatia kama ibada, nitakutolea kama ibada. Na Biblia inasema ya kwamba Jefitha akapigana vita na akazishinda. Alipokuwa anarudi nyumbani, akakutana na binti yake wa pekee ambaye alikuwa anampenda. Msikilizaji wangu, nataka kukuambia ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushirika na Mungu. Ushirika wa mtu na mtu waweza malizika. Ushirika wa mtu na marafiki waweza malizika. Ushirika wako na wale ambao unafanya kazi na wao unaweza malizika. Lakini ndugu na dada, jiunganishe na Mungu ambaye hakuna wakati atakuacha. Marafiki wanaweza kukuacha wakati wa shida. Marafiki hata wanaweza kataa kuchukua simu zako wakati wa shida, lakini piga magoti, mwite Mungu ambaye usikia kilio cha mwenye haki. Mwenye haki akilia, mwenye haki akiitana, Mungu wa Biblia humsikiza. Jinyenyekeshe mbele zake Bwana, mwite Bwana katika masaibu ambayo unapitia, na Mungu wa Biblia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo atajibu maombi yako. Mbinguni hakuna dustbin ya maombi. Tolea Mungu nadhiri zako, lipa nadhiri ambazo umeziweka mbele zake, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa manadhiri. Nisikize jioni ya leo msikilizaji wangu, sijui ni yapi ambayo unayapitia katika maisha, sijui ni masaibu gani ambayo yamekupata, ni kama yale ya Jabez, maisha yamekuwa ukipitia katika uchungu, kilio ambacho hakina mwisho. Marafiki wamekuacha, watu ambao ulidhani ya kwamba watasimama na wewe wamekuacha, hata hawakutaki kwa sababu ya changamoto za maisha. Jioni ya leo nataka kukuashua ya kwamba kuna Mungu wa maagano, kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa Biblia, kuna Mungu ambaye anaweza sikia kilio chako Na pia kukufuta machozi ambayo umekuwa ukialia, kama Ana wa Elikana ambaye hakuwa na mtoto, lakini alijaribu kwa udi na uvumba kumpendeza mume wake. Lakini Penina hakumpatia amani katika ile nyumba. Hakuna jambo ambalo Hana hakujaribu kufanya. Alienda hekaluni, alijaribu kuomba, lakini ikafikia ukomo wake, na akajua ya kwamba hata mume wangu hatanisaidia, hata marafiki hawatanisaidia. Biblia inasema ya kwamba akahamia hekaluni, akaenda akafanya maombi, akalia mpaka akakosa maneno ya kunena kwa sauti, akanyamaza mbele zake Bwana. Lakini Hana aliweka nadhiri, akamwambia Bwana, kama utanipatia mtoto na mtoto wa kiume. Hana alikuwa so specific, hakwenda kubahatisha mbele zake Mungu. Alimwambia unipatie mtoto na mtoto kijana, na baada ya kunipatia huyu mtoto nitamrudisha kwako, nitampeana tena kwa madhabahu akutumikie maisha yake yote. Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akasikia kilio cha Ana na akampatia kijana Samueli. Ukitafsiri jina Samueli ni kusema ya kwamba huyu mtoto anasikika na Mungu. Ina maana ya kwamba chochote ambacho utakihitaji ukiwa mwenye haki na upeleke maombi yako mbele zake Mungu, Bwana atasikia kilio chako. Nisikize, pengine Penina amekudharau, marafiki wamekuachilia kwa sababu ya masaibu ya maisha, kwa sababu ya changamoto za maisha. Ndugu na dada, usivunjike moyo. Fanya kama Hana wa Elikana, enda katika madhabahu, mwaga moyo wako, fanya maombi, weka nadhiri mbele zake Bwana, na uwe so specific. Ni nini unahitaji kwake Mungu? Kwa sababu Mungu hataki mtu ambaye anabahatisha. Hana alisema nataka mtoto na mtoto kijana, naye Mungu akampatia mtoto na mtoto kijana, akamuondolea aibu ambayo ilikuwa ya miaka mingi, akamuondolea kilio ambacho kilikuwa cha miaka mingi. Sijui kilio chako ni cha muda gani, sijui umelia kwa muda gani, sijui umechekelewa kwa muda gani, sijui umedharauliwa kwa muda gani. Mambo haya yote yanawezekana ukinyenyekea na ukienda mbele zake Bwana na kilio chako chote na masaibu yako yote na changamoto zako zote. Bwana wa Biblia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka yuko tayari. Biblia inasema ya kwamba ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa, tafuteni na mtapata. Sijui kama umechoka, sijui kama umekata tamaa, sijui kama umevunjika moyo. Fanya kama Jabez, inuka, sema ya kwamba nitamkimbilia Bwana wa Biblia, nitamkimbilia Mungu wa Israeli, yeye ambaye hawezi niachilia, yeye ambaye hawezi ninena, yeye ambaye atasikia kilio changu. Jefaidha alimkimbilia Bwana. Hana wa Elikana alimkimbilia Bwana. Hata wewe jioni ya leo, msikilizaji wangu, tafadhali na kusihi katika unyenyekevu, kimbilia Bwana. Marafiki wanaweza kukuacha, wale ambao mnafanya kazi na wao wanaweza kukuacha, watu wa jamii yako wanaweza kukuacha, lakini Mungu wa maagano, Mungu wa Biblia, hakuna Hakuna wakati atakuachilia, hakuna wakati atakuweka katika aibu. Wanadamu wanaweza kukuweka katika aibu wakati umekumbwa na mambo, wakati unapitia mambo mazito katika maisha. Nimejifunza jambo moja, kujinyenyekesha mbele zake Bwana na haja zangu kuzipeana kwake Bwana. Hata wewe jioni ya leo nataka kukuashua jambo moja, mlilie Bwana, piga magoti, enda hekaluni, enda misituni, enda jangwani, fanya maombi, jifunge kula na kunywa, mwite Bwana wa Biblia, mwite Mungu wa maagano, yeye ambaye aliahidi Abrahamu mtoto, hata ikiwa alimpatia katika uzee. Mungu ni Mungu wa maagano. Aliambia Ibrahimu, nitakubariki kukubariki, na akaapa kwa jina lake, kwa kuwa hakuna mkuu mwingine kuliko Mungu. Akaapa akasema, mimi kama Mungu nitatimiza ahadi zangu kwa Ibrahimu. Nisikize mwenye haki wa Mungu ambaye umefika kikomo, umejaribu, umeshinda, umeshindwa, umekimbilia marafiki wamekuacha. Kimbilia Mungu wa maagano, kimbilia Mungu wa Biblia ambaye aliahidi Ibrahimu mtoto, na hata katika umri wa miaka 100 Mungu alitimiza ahadi yake kwa Ibrahimu, mwenye haki wa Mungu. Jioni ya leo kimbilia kwake Mungu, hutaaibika. Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu kwetu ni ngome imara, mwenye haki akimkimbilia anapata kupata heri, anapata amani, anapata pumziko. Ni pumziko unatafuta, kimbilia kwa Mungu. Ni mambo gani ambayo yamekuwa mazito kwako jioni ya leo? Nataka kukuunganisha na Mungu wa Biblia, nataka kukuunganisha na Mungu wa madhabahu, ninataka kukuunganisha na Mungu ambaye alisikia kilio changu, akaniondolea aibu, akaniondolea kilio, akanipandisha, akanifanya mtumishi wake. Huyo Mungu ambaye amefanya hayo anaweza fanya hayo na maisha yako, anaweza fanya hayo na ndoa yako, anaweza fanya hayo na watoto wako, anaweza fanya hayo na biashara yako, anaweza fanya hayo na maisha yako. Jioni ya leo usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuna Mungu ambaye husikia kilio cha mwenye haki. Nataka kukurudisha tena, yeye ambaye alisikia kilio cha Jabez akambariki kumbariki, anaweza kukubariki. Yeye ambaye alimpanulia mipaka anaweza kukupanulia mipaka. Yeye ambaye mkono wake ulikuwa juu yake na akamuondolea uchungu, pia leo Biblia inasema ya kwamba ni yeye jana, leo na hata milele. Hachelewi, hakawii, haezi vunjika moyo kama wanadamu. Kama vile alisimama na Jabez na akamuondolea uchungu wa maisha. Ndugu na dada, anaweza sikia kilio chako, anaweza sikia masaibu yako ambayo unayapitia, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye anasikia, yeye ni Mungu ambaye anaona. Anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona kilio chao, na sasa nimeshuka na ili niwaokoe kutokana na mkono wa Farao. Wiki hii na mwezi huu nataka kukuashua ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Mungu atasimama na wewe. Umefika mwisho. Biblia inasema ya kwamba mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Umefika mwisho kama vile nilifika mwisho. Umefika mwisho, umekosa tumaini. Biblia inasema ya kwamba kuna tumaini ya mtu uliokatwa, Mizizi yake baada ya kuvuta maji, ule mti wachanuka tena. Nataka kukuashua jambo moja, utachanuka tena. Utachanuka katika maisha, biashara yako itachanuka, ndoa yako itachanuka tena, maisha yako yatachanuka tena. Simama na Mungu wa Biblia, Mungu wa maagano, Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye anaahidi na anatenda. Katika namba anasema ya kwamba yeye sio mwanadamu adanganyane, ama mwana wa Adamu achelewe kutenda kulingana na neno lake. Alipoahidi Ibrahimu alimtimizia. Hata wewe jioni ya leo nataka kukuashua ya kwamba tukiunganika katika maombi na tuunganishe imani yetu katika Hebrew, Biblia inasema ya kwamba awaye yote ajaye kwake lazima kwanza aamini. Mtu wa Mungu, mama, baba, kijana, watoto, nataka tuunganike katika imani. Nina imani ya kwamba Mungu yuko, na awaye yote aendaye kwake lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Na jioni ya leo ninaamini yuko. Nataka tuunganishe imani yangu na imani yako ya kwamba Mungu anaweza kutuondolea kilio hiki, kutuondolea aibu hii, kutuondolea changamoto hizi ambazo tunapitia. Na kwa imani ambayo nilio nayo na imani ambayo umeipata kupitia kwa neno lake, nataka tuunganike pamoja katika imani hiyo na tumwite Mungu wa Biblia, tumwite Mungu wa maagano, akuondolee kilio ulicho nacho, akuondolee aibu ambayo iko katika maisha yako, kama vile aliondolea Jefaitha, bado hajabadilika. Na jioni ya leo, mahali ulipo, nataka tuunganike pamoja katika maombi, na maombi haya uyafuatilie na uamini ya kwamba Mungu atayasikia. Na kwa imani nataka ufunge macho yako na tuombe pamoja mahali ulipo. Ni ugonjwa, ni jambo gani ambalo limekushinda? Yasiyowezekana kwako yanawezekana kwa Mungu. Tuunganike pamoja katika imani. Mahali ambapo pana kuuma, mahali ambapo pana kusumbua, nataka tuamini Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Jabez, Mungu wa Jefaitha, Mungu ambaye alisikia kilio cha Waisraeli na kilio cha Hana, akawii na hajachoka kusikia kilio chako na kilio changu. Nataka tuamini pamoja na tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naunganika na msikilizaji wangu popote alipo. Wengine wanapitia changamoto za maisha, wengine wamewekwa aibu, wengine walizaliwa wakabandikwa na wakapewa majina ambayo sio ya heshima. Mungu wa Jabez, uliyesikia kilio cha Jabez alipokomaa akakulilia, akajinyenyekesha mbele zako Baba, hukumweka katika aibu, ulisikia kilio chake. Jioni ya leo Baba, ninakuomba katika imani ya kwamba masaibu ambayo ndugu na dada na msikilizaji wangu anayapitia, Baba, ninakuomba kama vile nilikuomba hata pale mwanzoni na ukanisikia, hata jioni ya leo nina imani ya kwamba utanisikia. Kumbuka maisha ya yule dada, kumbuka maisha ya yule ndugu, tazama ile ndoa ambayo inasambaratika. Baba, ninakuomba uiponye.
Ponye ile ndoa, rudisha yule mzee nyumbani kwake, rudisha yule mama katika awamu yake. Watoto wake ambao wamemwachilia, wamepotoshwa na ulevi duniani, wamepotoshwa na anasa za dunia. Yule mama amekuwa akilia akiamini Bwana utamuondolea aibu hii. Muondolee Bwana vile ulimuondolea Jefaidha, vile ambavyo ulisimama na Hana wa Elikana. Baba, hujakawia kusikia kilio chake. Ninakuomba Mungu wa majeshi, ponya maisha yake, jibu maombi yake. Ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua Baba, ninakuomba umguse. Biblia inasema kwa mapigo yako Yesu Kristo tumepata uponyaji. Ninatangaza uponyaji wa maisha yako, uponyaji wa mwili wako, katika mawazo, katika nia na katika mwili wako. Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Na Mungu wa maagano, Mungu wa Biblia, Mungu ambaye hufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya, Baba fanya na msikilizaji wangu. Tunaombea kaunti ya Embu, tunaombea viongozi wetu, tunaombea viongozi wa kisiasa Bwana, katika mambo ambayo yako katika nchi hii. Baba, ninakuomba usikie kilio cha wenye haki, uponye nchi yetu. Kumbuka rais, makamu wake na viongozi wote, magavana, maseneta, ma MP na ma area MCA. Bwana, ninakuomba uwasaidie maagano walioyaweka mbele zako wakati wa siasa, wapate kuyatimiza na ili wajibu wao upate kuonekana. Bwana, ninabariki kanisa lako, ninabariki nyumba za wenye haki, ninabariki hata programu hii na wote ambao wamekubali Bwana kutu accommodate. Bwana, wabariki na walinde na wahifadhi. Utukufu na sifa ni zako. Ninawabariki mkiwa nyumbani, mkiwa kazini, mkiwa safarini. Bwana awaonekanie, Bwana awalinde, Bwana awahifadhi, Bwana awapanulie mipaka na waondolee uchungu wa maisha, awaondolee uchungu wa ndoa, awaondolee uchungu wa biashara na chochote ambacho unahitaji Bwana akukirimie na Bwana akupatie, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Tunawakaribisha pia katika ibada zetu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya pale Kiritiri. Ukipanda gari kutoka Embu, ukifika Kiritiri uingie na barabara ya kulia, utakuta kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya. Ibada yetu inaanza saa 2 ya maombi mpaka saa 3. Baadaye tunaingia awamu ya Bible study kutoka saa 3 mpaka saa 4:30. Baadaye tunaanza ibada yetu saa 4:30 mpaka saa 7. Pia ukitaka kusimama na program hii ambayo tumeianza, unaweza simama na sisi, ni kwa sababu tunatumia fedha kulipa na kuja katika runinga hii ya Uvoro TV. Unaweza simama nasi kupitia fedha ama sadaka ama chochote ambacho ungetaka kutoa. Nambari yangu ya simu ni 0726 246 209. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Mke wangu aliwasalimia na mke wangu anawapenda. Mungu awabariki na Mungu awatendee haki ya mwenye haki isimame katika maisha yenu. Shalom, tuonane Jumatatu ijayo wakati kama huu na runinga hii hii. Tutakutana hapo. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Shalom, peace of God.